Nikukaribishe kunako dawati letu la magazeti, na hapa tunaangazia vichwa vya habari vilivyogonga nyundo zaidi kwenye haya magazeti. Nazungumzia kurasa za mbele za haya magazeti na zile kurasa za mwisho ambazo huandika habari za michezo, na pia tunayo magazeti ya michezo. Kwa kwanza tunaanza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Samia na mwelekeo mpya dira ya taifa kuzinduliwa leo. Wasomi wachambua utekelezaji wa miaka 25, waeleza matarajio dira mpya 2025 mpaka 2050. Dira itakayopatikana itawasilishwa kwenye bunge la Juni 2025 baada ya kuingia kwenye uchumi wa kati. Sasa tunatamani kuingia kwenye uchumi wa kati wa juu. Huyo ni Profesa Kitila Mkumbo. Nauli mpya za daladala mabasi, abiria makondakta washikana mashati. Abiria wakisoma nauli mpya za daladala zilizoanza jana. Picha ndogo, kondakta akionyesha nyaraka kuthibitisha ongezeko. Shahidi bilionea Msuya, shahidi mauaji ya bilionea Msuya anakuambia Musa hahusiki na mauaji hayo. Mvua zatesa wananchi da, miundombinu bado tatizo. TMA hatua mpya Hanang, TMA ikitabiri mvua kuendelea. Hilo ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Kunako gazeti la Nipashe, Mwinyi ashukuru Saudi Arabia kwa misaada maendeleo. Mabalozi waanza safari kupanda kilele Kilimanjaro. Ni vilio nauli mpya mabasi. Miaka 62 ya uhuru, kutoka Nyerere ujamaa hadi kazi iendelee. Mvua yageuka fursa madereva wa bajaji bodaboda. Maafa Kateshi yafikia vifo. Maafa Kateshi vifo vyafikia 86, majeruhi waongezeka. Suarez mchezaji bora ligi kuu ya Brazili. Simba Wydad mechi ya hesabu. Hilo ni gazeti la Nipashe. Kunako gazeti la Sauti ya Mara, usalama wa taa za barabarani Tarime mji sasa hatarini. Wahalifu waanza kuzivunja na kung'oa betri. TANROADS yasema watakaokamatwa watashtakiwa kwa uhujumu uchumi. Mkurugenzi HSF aandaa harambee ya kuchangia ujenzi wa wodi ya mama na mtoto kituo cha afya Sungusungu Nyamongo. Wadau zaidi ya 2000 wakiwemo wachimbaji wa madini waalikwa kushiriki. Lengo ni kupata shilingi bilioni 2. Harambee kufanyika Disemba 15, 2023. Barrick mwajiri bora wa mwaka Tanzania. Waziri Aweso ateua viongozi. TAWIRI yaagizwa kutafiti ufumbuzi wa migogoro ya binadamu wanyamapori. Hilo ni gazeti la Sauti ya Mara. Kunako gazeti la Zanzibar Leo, petroli dizeli za shuka bei. Norway yaahidi kusaidia usawa wa kijinsia. Dr. Mwinyi akaribisha wawekezaji kutoka Saudia. Afrika iwe na sera kuwainua wafanyabiashara wanawake. Vikosi kudhibiti uhalifu, asema Hemedi. Watuhumiwa 70 wa uhalifu mbaroni kaskazini Unguja. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Kunako gazeti la Habari Leo, toleo maalum la miaka 62 ya uhuru, gwiji la habari hili. Mvua zaivuruga daa, nauli mpya zaanza rasmi. WHO Ireland kusaidia dharura kiafya. Wakazi mlima Hanang watakiwa kuondoka. Idadi ya waliokufa sasa yafikia 80. Misaada yamiminika, Marekani yatoa milioni 250. Viongozi 26 wapya kuanika mali zao maadili. Samia kuzindua mchakato dira ya taifa ya maendeleo ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru. Malecela asifu ukomavu wa Samia maendeleo. Hilo ni gazeti la Habari Leo, toleo maalum la miaka 62 ya uhuru.
Likiandika hivyo. Kunako gazeti la Jamvi la Habari, miaka 62 ya maendeleo, Rais Samia kutoa hotuba nzito leo Dodoma. Uboreshwaji wa huduma za msingi umekuwa nyenzo ya maendeleo. Mchakato wa dira 2050 kuzinduliwa leo. Rais Dr. Samia kuzindua timu kuu ya kitaalamu ya dira na kamati ya usimamizi wa dira, kumwaga data za mafanikio ya dira ya taifa ya 2025 kwa Watanzania. Serikali yatangaza mlima Hanang eneo hatarishi. Tanzania China kushirikiana kulinda rasilimali za majini. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Tuangazie Majira, gazeti huru la kila siku. Miaka 62 ya uhuru na ushujaa wa Rais Samia, sheria ya bima ya afya kwa wote. TAPSHA yampongeza Rais Samia maboresho ya elimu. Tanzania tumepiga hatua tangu uhuru, na sauti ya Mwalimu Nyerere na miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika. Kishindo nauli mpya mikoani daladala. Misaada ya serikali Hanang ya Mkuna Mbowe. Aridhishwa majeruhi wanavyohudumiwa, apongeza kupelekwa madaktari bingwa, ahimiza wadau kuendelea kujitokeza kutoa misaada mbalimbali. Mabalozi wapongeza juhudi za serikali uokoaji Hanang. Mvua yasababisha kizaazaa jijini Dar. Hilo ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kunako gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza, serikali iko macho kuhakikisha Hanang haikumbwi na magonjwa ya mlipuko. BOT ina majukumu zaidi ya mambo ya fedha. Taarifa za biashara ya mafuta nchini kwa kidigitali. Chama kukabidhiwa Waarabu kafu leo. Serikali yataka vyuo vikuu vijiendeshe kibiashara. Hilo ni gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Kunako gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Rais Samia alivyodhamiria kuipeleka bandari next level. EWURA ilivyoimarisha utoaji wa huduma za mafuta. Nyerere na safari ya kudai uhuru. Mabalozi wapongeza uokoaji Hanang, waahidi msaada. Kazi miaka 62 ya uhuru, kazi inaongea. CCM na awamu 6 za demokrasia imara. Api Skies yaongeza uhuru wa safari za anga. Safari ya BRELA kuelekea maboresho ya kidigitali. Hilo ni gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Tuangazie gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. EWURA yaja na taarifa ya biashara ya mafuta kidigitali. Disemba 9, ikiwa leo ni kumbukizi ya siku ya uhuru wa Tanzania bara, uongozi na wafanyabiashara wa gazeti la Tanzania Yetu umeweza kutoa pongezi kwa maadhimisho ya siku hiyo, na waagiza TANROADS kuzipa kipaumbele barabara za changarawe. Bashungwa asema lengo zipitike kipindi chote cha mwaka kwa kuzifanyia matengenezo ya mara kwa mara kama ilivyo kwenye barabara za lami. Adai kutoridhishwa na hali ya barabara ya changarawe Kahama, Burige, Solwa hadi Old Shinyanga. Aagiza ifanyiwe matengenezo makubwa kabla ya Januari 31, 2024. Vyuo vya serikali visiwe mzigo. Naibu Waziri TAMISEMI Elimu Deogratias Ndejembi amevitaka vyuo vyote nchini kujiendesha kibiashara kwa kubuni vyanzo vya mapato ikiwa ni pamoja na kutumia watafiti wabobezi kufanya tafiti. Amwakilisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika mahafali ya 15 ya chuo kikuu ya chuo cha serikali ya mitaa Hombolo nje ya jiji la Dodoma jana. Kinana akutana na kuzungumza na katibu mkuu chama cha SWAPO. Dr. Gwajima akitaka chuo cha ustawi wa jamii kianzishe programu itakayowafikia wananchi ngazi ya kata. Hilo ni gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Kunako gazeti la Wamachinga, JKT yazidi kufanya makubwa miaka 3 ya Rais Samia. Wahisani COP 28 wapeleka kicheko Hanang. Ni aliyoshiriki Rais Samia Dubai, wachangia shilingi bilioni 2.5. Wananchi Hanang wahakikishiwa hali itarejeshwa kuwa sawa. Serikali kufanya tathmini ya uharibifu wa mali zote na kutafuta maeneo salama. Wizara ya Nishati yatakiwa kutafuta umeme wa dharura ili shughuli za uopoaji ziendelee. NHC inavyokwenda na kasi ya Rais Samia. Mpango mkakati wa miaka 10 wakaribia kuvuka malengo. Mapato ya NHC yaendelea kuongezeka kila mwaka. Serikali, sheria bima ya afya ni uhakika wa matibabu kwa wote. Bashungwa aiagiza TANROADS kuzipa kipaumbele barabara za changarawe. Na hili ni gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Tuangazie gazeti la Uelekeo Sport sasa, maana sasa ndio tunaingia kunako zile habari ambazo huwa habari zile za michezo kunako magazeti ya michezo pamoja na yale ambayo huandikwa kunako kurasa zile za mwisho kabisa. Hapa ni Uelekeo Sport, miaka 62 ya mafanikio katika michezo nchini. Yanga yalazimisha sare ya 1-1 na Medeama huko Ghana. Hilo ni gazeti la Uelekeo Sport, leo yetu ndiyo kesho yetu. Kunako gazeti la michezo la Tanzania yetu, Rashford kurejea kikosi cha kwanza. Guardiola, matokeo mabaya yanaisaidia timu. Medeama Yanga sare 1-1. Hilo ni gazeti la Tanzania yetu michezo. Kunako gazeti la Wamachinga Sport, Chama akabidhiwa Waarabu ligi ya mabingwa Afrika. Yanga yatoa sare na Medeama huko Kumasi Ghana. Tanzania bara yatoa nafasi ya tatu CECAFA Under 18. Uganda bingwa. Ihefu yazinduka na kuitandika Tabora United 2-1 Mbarali. Timu ya Ihefu imeibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Tabora United katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara uliofanyika kunako uwanja wa Highland Estate Mbarali mkoani Mbeya. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sport. Tuangazie gazeti la Jamvi la Habari Sport. Wimbo wa Zuchu wazua balaa zito. Yanga yavuna pointi 1 ugenini. Simba mzigoni leo Morocco kuwakabili Wydad. Pacome mchezaji bora wa Yanga. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari Sport. Kunako gazeti la Taifa Tanzania michezo, Azam Media yamuweka kitimoto mwigizaji Shija. Ni baada ya mwigizaji huyo kuwatuhumu baadhi ya wafanyakazi kwa rushwa. Apewa siku 14 apeleke ushahidi TAKUKURU. Kiduku Sebyala kuzichapa Disemba 26. Hii hapa bodi kamili ya chama cha vilabu vya Afrika. Dondoo michezoni kitaifa, Simba na akili nyingine kimataifa. Ughaibuni, Ten Hag na ninapaswa kulaumiwa kama kocha. Burudani, P Diddy atuhumiwa kwa ubakaji katika kesi mpya. Hilo ni gazeti la Taifa Tanzania michezo. Kunako gazeti la Majira michezo na burudani, Simba Queens Yanga Princess mechi ya kibabe leo ngao ya jamii. Simba Wydad Casablanca kitaeleweka leo Morocco. Benchika hana wasiwasi, asema anawafahamu sana Wydad. Hilo ni gazeti la Majira michezo na burudani. Kunako gazeti la Zanzibar Leo michezo, Simba kibaruani dhidi ya Wydad leo. Hemedi, serikali kuimarisha viwanja vya michezo. Ligi kuu ya wanawake kuanza Disemba 11. Singida Fountain Gate yakimbia uwanja. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Tuangazie gazeti la michezo la Nipashe. Sani awabwatukia wachezaji Tottenham. Simba Wydad mechi ya hesabu. Yanga yajiweka pagumu ligi ya mabingwa Afrika. Sare yawaongezea mlima kufuzu robo fainali, ingawa bado wana nafasi. Hilo ni gazeti la Nipashe. Tuangazie gazeti la michezo la Habari Leo. Singida Fountain Gate kumalizana na Wawa. Michezo, utamaduni na siasa vyawa kioo cha nchi kimataifa. Yanga Princess Simba Queens dimbani leo ngao ya jamii. Gamondi tutapambana tu. Simba Wydad Casablanca kisasi leo. Na sasa ni gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Simba washindwa wenyewe, Benchika apanga hesabu zake kimkakati, mastaa wapania. Yanga inapenya hivi kafu, Pacome au piga mwingi, refa anyoshewa kidole, ngoma ni daa. Hii Azam mnahesabu lakini United Arsenal kusaka rekodi EPL leo. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti. Sasa ni gazeti la Sauti ya Mara michezo na burudani. Ligi ya mabingwa Afrika, Yanga Medeama hakuna mbabe. Geita Gold yaendelea kutakata nyumbani. Tottenham wafikiria kumsajili beki wa Everton na England Ben Godfrey mwenye umri wa miaka 25 ifikapo Januari 2024. Hilo ni gazeti la Sauti ya Mara michezo. Na kufika hapo niseme tu nikushukuru wewe uliokuwa umenitegea sikio lako kunako meza yetu hii ya magazeti ya siku hii ya leo ya Jumamosi ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 2023. Tunasema kwamba ni siku ya uhuru wa Tanzania. Niseme tu asante sana. Kikubwa na kuombe tu nikuombe usisite kusubscribe channel yetu, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kila tunapopandisha taarifa zetu. Leo ni yako, kesho ni yako. Jipange ndugu yangu. Asante.